La Kianglikana humu nchini limeanzisha mchakato wa kuelimisha na kuwahusisha waumini wao katika masala ya tabia nchi. Akizungumza katika zoezi la kusafisha miji, mwanamazingira Peter Mugendi alidokeza kwamba kupitia njia hiyo waumini wa kanisa hilo, haswa wale wanaoishi katika maeneo yanayopakana na mbuga za wanyama, watapata mafunzo na uwezo wa kuwekeza kwa njia ambayo haitaleta mgogoro kati yao na wanyamapori. Tayari mpango huo ulishaanzishwa Taita Taveta, zamu ya leo ikiwa ni ya Dayosisi ya Malindi, kaunti ya Kilifi.
Neno
Members zaidi ya 3,700. Hapa katika uaskofu wa Malindi tunatarajia kwa miaka ingine miwili tutakuwa tumefikia members 1,200.
Mbali na mambo ya kiroho, lazima tukaweze kujisimamia katika mambo ya kiuchumi. Wakati mzungu alipokuwa akihubiri, alisaidia community chakula, matibabu na masomo. Hivyo kanisa walipoondoka Muingereza likabaki kwa maskini, but through hii program wataweza kujifundisha kutafuta kazi, kufanya biashara na hata pia kujiekezea siku za baadaye, kanisa lisiwe maskini.
Yale mafunzo ambayo tumefundishwa na hawa maofisa wa Five Talents yamepata kunitoa taka, yamepata kunifanya kwamba ninahitaji kuelewa sasa kuwekeza vizuri for my future.
Sana kwa Full Gospel Kenya. Na sasa tutapisha ndugu yetu James Bunga kutoka ADF.
Na vile vile hii Five Talents imeniwezesha pia kuchangamana na wengine.
Napokuja, wacha tuweke mikono yetu pamoja. Shukuru sana uwepo wa wakiwa vipi, wawekee akiba.
Wito wangu kwa mfano kama mchungaji wetu huwa anatupatia moyo wa kuweza kufanya kama merry go round pale ili tuweze kusaidiana, ambaye anashindwa na kusave aweze kusave na ajiinue.
Mungu akubariki kwa kutunza familia yako. Full Gospel Kenya.
Na kwingineko ni kwamba viongozi wa dini katika eneo la Kiangai, kaunti ya Kirinyaga.